Kwamba Adamu, wewe umesikia tunaomba ukasikia kama unaitwa sasa kuja hapa.
Naitwa nguvu imenivuta.
Umevutwa kuja hapa.
Sawa kabisa. Ndio,
Na umetokea wapi? Kwa hiyo umetoka, yani ulikokuwa kule umesikia kama unaitwa.
ndio.
Unaitwa ukaona uje hapa.
Nilifika mwanzo, nilikuja tukasali pamoja, ila upo.
Ndio. Ndio.
Ndio, sawa.
Sawa sawa. Nini hasa changamoto? Manake wakati naita naona ni mtu ambaye umewekwa kwenye shimo, wakati naita njoo, naita njoo, naona unakuja kutoka sehemu fulani. Wewe ni kijana mdogo, nini hasa kinachokusumbua?
Kasumbua, mimi nilikuwa mwinjilisti, mwinjilisti kwa Mjogo,
Ulikuwa mwinjilisti wewe? Yaani ulikuwa mwinjilisti kabisa kwa Mjogo? Ehe.
kabla bado hajapanua hii kanisa lake.
Ndio.
Ndio, kwa mwinjilisti nilikuwa naandika kwaya, umeelewa?
Kwa ulikuwa mwinjilisti, ulikuwa unafundisha kwaya, ukaanguka, ukaingia kwenye dimbwi ile la ulevi
Nikaanguka dimbwi kweli kabisa,
kabisa.
sahihi kabisa.
Kwa hiyo umewahi kuwa na familia?
Familia yangu ni mamangu mzazi huyo.
Ni mamako mzazi. Wewe ni nini ambacho kilikufanya mpaka ukajikuta umeanguka tena? Ni nini? Angalau tuweze kujifunza. Kuna watu wanapitia changamoto kama hii, wewe umepitia, kwa kuongea kwako unaweza ukawasaidia kwamba ni kitu gani ambacho ulikuta kwamba ukajikuta umeanguka kutoka kwenye uinjilisti
Nilianguka kupitia kwa vijana na vijana wakanipeleka kwenye shimo, pombe, sigara na mambo mengine, wanawake,
vijana. Wanawake. Kwa ukajikuta umekuwa ni mlevi, umekuwa sigara, wanawake.
nimedumbukia. Yani hata mama wangu mdogo huyo, mke wa marehemu mzee Paulo, anafahamu vizuri.
Ndio.
Nikaa kwake zaidi ya miaka 2. Sasa nilipoanguka nikajikita, ndio mama akaniambiaje, jaribu kuja kanisani, uliko utokeko, jikite kwe kanisa, Mungu yupo.
Ndio. Wewe ni mtoto wa ngapi kwa mama yako?
Kwa mangu mtoto wa sita, wa sita, saba.
Wewe ni mtoto wa sita. Kati ya watoto wangapi? Wote wako kama wewe, wanalewa kama wewe?
Hapana, hapana,
Hapana. Hapana. Ni wewe tu.
mimi
Nini unatamani Yesu akufanyie? Kwa sababu mpaka hapa Yesu, kwa sababu umesikia maombi tunaomba, then ukasikia nafsi yako inavutika kuja hapa.
sawa kabisa,
Maana kuna kitu Mungu anataka kufanya. Wewe unatamani nini Yesu akutendee usiku wa leo, ambao ni usiku wa tarehe ambayo itakuwa ni ya kumbukumbu kwenye historia ya maisha yako?
ya Ijumaa
Nini ambacho unatamani Yesu akutendee? Kwa sababu Yesu wakati mwingine anatamani asikie kutoka kwa mtu kwamba mimi natamani Yesu nitendee hiki.
sawa. Mungu anachotaka anitendee, nahitaji yale maisha yangu ya nyuma anirudishie
Akurudishie, yani ile kuwa mwinjilisti, mtumishi wa Mungu.
vizuri kabisa.
Sawa sawa.
Sawa
Unajua, ngoja nikwambie, hata mimi kabla ya kuokoka nilipita kwenye maisha ya ajabu sana.
sawa kabisa,
Mimi unavyoona nilikuwa nalewa, nilikuwa navuta, nilikuwa nakunywa, nilikuwa navuta sigara, pia wanawake.
sawa
Lakini Mungu alinitoa kule kwenye uharibifu.
sawa kabisa,
Leo ni mtumishi wa Mungu.
sawa
Wewe unavyotamani kwamba Mungu akurudishie hali ya utumishi wako kabisa, yeye anasikia tuko hapa, na ndio maana tumekuwa tukiomba kurudisha nafsi za watu. Katika kuomba kurudisha nafsi za watu, wewe umekuja. Manake Yesu anasikia unachokisema, na hiki kwa sababu unakisema hicho, na mimi nashukuru kwa sababu nashukuru leo nimekuona.
sawa kabisa, ndio,
Mama alinipa picha yako, nimekuwa nikiomba na wewe kwa habari ya picha yako. Nimekuwa nikiomba. Ngoja nilete, kuna picha hapa. Ili uamini kwamba pia Mungu amekuleta hapa kwa sababu
ndio, ndio, ndio,
Mungu anafanya mambo kwa ajabu yake. Sasa mimi nimekuwa nikikuombea, umekuwa hapa kwenye madhabahu. Wewe si ndio huyu?
ndo mimi ni kweli.
Ndio wewe. Sasa unaona hivi kijana bado mdogo, unaona hivi. Hii picha mama yake aliweza kuleta hapa madhabahuni ili iweze kuomba. Unaona hapa tumbo limejaa, yuko mgonjwa. Lakini leo angalia maajabu tunaomba hapa, amesikia huko alikokuwa, amesikia anaitwa kuja hapa. Sisi tunaomba lakini yeye anasikia anaitwa. Manake kaja hapa kanisani usiku huu, kaingia hapa. Kwa nini? Nguvu ya maombi. Picha ilikuja, then nimeomba, then Mungu ameweza kumleta hapa.
Sasa Adamu, Mungu anakupenda, anakupenda sana, na kwa sababu umetamani uwe mwinjilisti, karibu katika ulimwengu huu.
Asante.
Kuna raha kubwa sana kumtumikia Bwana.
Asante. Ila kuna magano ya kifamilia.
Kuna maagano ya familia.
Ndio maana mimi mnaomba, nimehangaika sana hapo. Ukasema njoo, nimejisogeza, najitahidi.
Umehangaika sana.
Ila kuna magano ya kifamilia yake.
Ndio.
Nahitaji msaidie kwa hilo.
Yamekufunga maagano haya. Kwa wakati naomba ilikuwa nini? Ulikuwa unaona nini? Wakati naomba pako nasema kuna maagano kwenye familia.
Ukasema njoo, njoo. Nimejitahidi kuta. Sawa, sikatai.
Ulikuwa kama kwenye nini? Ulikuwa kama kwenye nini? Wakati naita njoo, wewe unakuja.
Ndio mimi
Ulikuwa unajiona kama uko kwenye nini?
kwenye ndoto naitwa njoo.
Unajiona kama umelala wakati uko.
Niko okay.
Ndio. Kwa unaona iko.
Njoo, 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 njoo. Na hapa sio kwamba mara wa kwanza kuja. Na hapa pena na mimi ni mwinjilisti.
Sawa sawa.
Naweza kuwa mwalimu wa watoto. Unaelewa?
Ndio.
Naweza kuongoza hata kama haupo. Wewe ndio mchungaji.
Ndio mimi.
Kama haupo unaweza kuongoza misa.
Sasa Yesu anakupenda kwa sababu umekuja hapa, anarudisha yale yaliyoibiwa na utakuwa tu mtumishi mzuri.
Ya, sasa.
Na inawezekana kesho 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 ukawa vizuri, ukawa na kituo kama mimi nilivyo na kituo.
Basi. Ila kwanza kesho tahudumia vipindi vyote.
Wewe njoo, ngoja tukuombee, tutakufundisha.
Iwe saa 10.
Unasema unaitwa nani? Adam. Una jina zuri kabisa. Baba, asante kwa ajili ya Adam. Wema wako ni mkuu na matendo yako ni makuu, e Bwana. Tunakushukuru kwa uaminifu wako ambao Bwana umeuachilia. Asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye Bwana, wakati tunaomba wewe umemleta huko alikokuwa, e Bwana, mpaka mahali hapa. Nami Bwana naamuru kwa neema yako iliyo kuu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila chochote kinachofunga maisha yake, mamlaka za giza, falme za giza, kila chochote e Bwana, ninakiamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, madhabahu za asili, madhabahu za ukoo, maagano yoyote aliyofungiwa nayo, kila chochote kilichomfunga, ninaamuru leo, nguvu za kichawi, nguvu za kishirikina, madhabahu hizo zinazofunga maisha ya watu, maagano yaliyofanyika kwa wazazi kuyafunga maisha yake, kila madhabahu yoyote, pigwa leo madhabahu hizo, pigwa maagano hayo ya kichawi, pigwa leo na radi ya Bwana, pigwa leo, achia maisha yake katika Yesu Kristo, achia maisha ya mtu huyu, achia maisha ya mtu huyu, achia maisha ya mtu huyu kwa Yesu Kristo. Shetani na kazi zako, madhabahu hizo, madhabahu hizo, madhabahu hizo, roho za visasi, roho za uelevu, sadaka zilizotolewa mahali popote kwa ajili ya Adamu, leo ninaamuru roho ya mauti iliyoamuliwa, mipango mibaya iliyopangwa kwa ajili ya maisha yake, leo namkomboa, leo namkomboa. Radi ya Bwana, radi ya Bwana, radi ya Bwana, radi ya Bwana, kwa mamlaka ya Bwana, achia maisha yake, achia maisha yake, achia ufahamu wake. Radi ya Bwana, pigwa wachawi, pigwa madhabahu za kichawi, achia maisha yake, pigwa kila shimo alilowekwa, namtoa, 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 namtoa. Kiu ya unywaji wa pombe, kiu ya unywaji wa pombe, kiu ya unywaji wa pombe, kila chochote kilichoachiliwa kwenye maisha yake, ninaamuru leo, achia, achia, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Pigwa shetani na jeshi lako, pigwa shetani na mamlaka yako, pigwa shetani na mamlaka yako, katika jina la Yesu Kristo. Naamuru kwa neema Bwana awe huru, awe huru. Kila chochote alichofungiwa nacho, mamlaka za giza, wakuu wa giza hao wanaotenda kazi katika ulimwengu wa roho, mapepo majini, mapepo majini, roho za mauti, roho za kichawi waliomweka chini kwenye mashimo, shimo lote alilowekwa la uharibifu alilowekwa, wakapanda tabia, wakapanda mauti, wakaweka roho ya kutokujitambua, roho ya kutokujielewa, wamepanga mauti ndani yake, wamepanga malize. Ninaamuru leo katika Yesu Kristo, kila laana yote iliyoachiliwa kwenye maisha yake leo namfungua, leo namfungua.
Fungua leo, namfungua katika Yesu. Funguka, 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 Adamu, funguka, funguka, na kutenga na magano, na kutenga na magano, na kutenga na magano, magano hayo ya familia, magano hayo ya familia, na kutenga, na kutenga, na kutenga, na kukomboa katika Yesu. Funguka.